All right, let's now take a look at some sporting action. Kenya's rising starlets edged closer to the next round of the FIFA Under-20 Women's World Cup qualifiers after grinding out a hard-fought 1-0 victory over regional rivals Tanzania in the first leg at the Ulinzi Sports Complex. Now, in a tense and closely fought East African derby, the Starlets displayed resilience, tactical discipline and patience, eventually breaking through the 85th minute thanks to Elizabeth Mideva. The slim win gives Kenya a strong start and a significant advantage heading into the return leg in Dar es Salaam next week.
First tunashukuru God kwa point tatu. Tulikuwa home, tulikuwa tuna chase for maximum point. Tunashukuru God tumeipata. Haijakuwa game rahisi. Tanzania is a good side. Majority of the players wanacheza senior team, walikuwa WAFCON na senior team last year. So for the girls, they've done a good job and looking forward, we have something to protect, we have something to defend. So we'll still work harder. Players mna push kwa training, they give you what you want, you see they are ready, but ikikuja kwa game maybe 1, 2, 3 chances, maybe wana miss. Player akikuonyesha ako ready training, definitely utampatia game. But hatuwezi mcrucify juu maybe alimiss out chance, but it's something you can correct. Yes, we got a lot of chances, but going forward tutatry sana to utilize.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza wapinzani wetu kwamba wamecheza na wamepata ushindi. Lakini pia cha pili kwa wachezaji wangu kwa kufuata vizuri maelekezo na tumecheza vizuri kama away game tumefanikiwa. Lakini kikubwa ni kwamba approach ya game yetu haikuwa nzuri kwa sababu ndani ya dakika 10 tumekuja kurealize hali ya kiwanja sio nzuri, na niseme wazi kwamba Wakenya mna nafasi ya kufanya mashindano makubwa, lakini pitch hii haiko rafiki kwenye kucheza mpira. Kwa hiyo niseme kwamba plani yenu imefanikiwa kwa maana ya kutuleta katika uwanja kama huu ambao haustahili kucheza football katika level hii, kwa sababu Kenya mna viwanja vingi vizuri. Lakini yote kwa yote mechi haijamalizika, mechi imeenda Chamazi. Tulikuwa na approach ya kupata matokeo sare ama tupoteze kwa margin ndogo sana ya magoli. So tumefunga goli 1-0. So I'm happy kwamba I'm sure tunakwenda kurudisha ile goli moja na kupata matokeo mazuri.
All right.